Sikiliza, kuna mtu kaenda kupigwa kanzu kwenye eneo la 12. Anakuja kuleta kanzu, mtu kaipeleka safu, kaipeleka pasi moja nzuri. Mtu anapeleka pasi kaona kwamba golikipa yuko hapa, mimi napewa mpira umeamkaje? Lakini kama utaamka kama siku ya jana ulivyoamka. Senegal achukua dakika 30, utakuja kuniambia.
Chali.
Kwa sababu jana yule golikipa wa Misri anatisha.
Eh?
Yule golikipa watoto wa Misri. Misri wamekwenda kutengeneza kitu kingine kitakuja kusumbua sana.
Bomu jipya.
Bomu jipya ndani ya Misri. Ogopa golikipa sehemu anapopiga penalty anaenda. Mtu wa mwisho aliyeenda kupiga penalty. Yaani yule Mtanzania halisi kabisa, si Mkuria yule.
Yule kama sio Mkuria ni Msukuma au Mjita. Shemeji, kwa mfano ukipoteza kadi yako unapata.
Ndio umepotea. Labda wewe umepiga kopi.
Hiyo ndio
Wewe umepiga umeskani kwenye simu sasa hivi ukaonyeshe.
Ulisema kwamba atafute watu wanaolijua soka.
Mimi nilisema
Unaokataja Sunday Manara ama Jemedari Saidi.
tulifanya interview nilikuwa
Kadi yenu unalipa kwa mkono, alafu unapewa risiti.
kwa mkono. Kwa mkono.
Imeenda wapi hela?
Klabu ya Simba.
Una uhakika?
Si ndio nawalipa wako mezani, wakilishi wao wako pale.
Sawa shemeji, alafu shemeji. Wewe unanitumia message unauliza swala uwanja wa Yanga. Mbona uulizii basi lenu?
Angalia kamfunga Nigeria, taifa kubwa.
Ndio.
Kaenda kumfunga Misri, taifa kubwa. Unapotaja mataifa hayo ndani ya Afrika, una sadaka. Sadaka ukiitoa usije ukasema kweli Mungu ndiye anaichukua, kwa sababu Mungu haonekani wala meno hana.
Hamna.
Wachungaji ndio meno ya Mungu. Unalijua hilo? Mashehe ndio meno ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo
Finali itakuwa ni Jumanne chini ya miaka 17 huko unaambiwa shemeji huko wanawasha moto. Finali
kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu atujalie afya njema tu kwenye maeneo yetu ya kujidai, lakini ni wasifie wale watoto wa Serengeti Boys National Team ya miaka 17 imeonyesha uwezo mkubwa sana, na nina imani kwa timu zote kwa sababu nimebahatika kuziangalia.
ya kujidai jikoni kabisa. Sana.
Sisi ni mabingwa. Sisi ni mabingwa.
Yaani wewe ushaiona hii.
Ule moto Senegali hauwezi. Jana nimeona mechi ya Senegali na jana, alafu kilichonifurahisha Morocco kafa tena kwa Senegali.
Kafa tena.
Kafa tena.
Yaani kitu kimeendelea.
Jana walitaka kulipa kisasi na wamesawazisha kwa penalty ya Magumashi.
Na ile ya Magumashi pia.
Penalty ya Magumashi walipewa kwenda ku level score, walipokuja kwa kwenye penalty wakaenda wakafa tena. Kwa hiyo imedhihirisha kwanza wale wa Morocco hawawezi wa Senegali.
Iwe wakubwa iwe wadogo.
Wewe wakubwa wadogo, labda watu wanaonyonya. Lakini inawezekana wakanyonya zaidi wa Senegal kwa wakashindwa kunyonya. Usimenielewa?
Ah.
Kwa hiyo nimefarijika, lakini nina hofu yangu ni moja tu.
Ipi tena shemeji, wewe uishiwe hofu.
Wale wachezaji watapotea. Ndio nahofia mimi.
Wanapotelea wapi?
Lakini kama ningekuwa mimi ndo amiri jeshi wa nchi hii, nilikuwa sichagui national team nyingine, hii ningeipandisha ingeenda AFCON hii. Bora tukafungwa, lakini twende na talent yenye kutosha.
Ngoja. Yaani hawa walocheza
Hawa hawa ningemwambia Gamondi hama njoo kampe company yule bwana mdogo aliyekuwa na hii nani Serengeti Boys tucheze, tusinge haribu tena. Sasa labda tuingize watu wawili watatu, lakini mimi singeigusa kwa sababu blaza kuchukua kombe sio mchezo, au kufika finali sio mchezo. Angalia kamfunga Nigeria, taifa kubwa, kaenda kumfunga Misri, taifa kubwa.
Ndio. Ndio.
Unapotaja mataifa hayo ndani ya Afrika, unataja ambao ndio wenye mpira wetu ndani ya bara Afrika. Lakini tunatokea sisi kutukotoka tujulikane, watoto wamekwenda kuonyesha kipaji kikubwa. Yaani sio kubahatisha, kwa sababu tunawatoa watu wakubwa. Tumekwenda kumtoa Angola.
Humo humo yumo.
Tumeanza na Angola. Hawa mataifa makubwa ukitaka kuangalia hata level ya wachezaji wao kutangaza katika bara la Afrika ni tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo hawa wana vipaji sahihi. Yaani timu imechaguliwa kwa ninachofia kwamba kupotea tu ile timu.
Kama inaweza kapotea.
Sisi tunaangalia kwa faida, tunaangalia kilichoingia basi. Au mambo mengine mtajua wenyewe kule.
Kwamba tukishaangalia kilichoingia
Kitu angalia kilichoingia nyinyi mtajua wenyewe kule, rudini kwa mama zenu huko mtajua cha kufanya. Ndivyo ndio mashaka yangu mimi yako hapo kwamba hawa wachezaji watapotea.
wewe wasiwasi wako uko hapo tu. Wewe shemeji uamini kama hao wanaweza kaendelea wakafanya vizuri mbele.
Mimi wasiwasi wangu kwa sasa sio teko sasa walishajitambulisha ndani ya Tanzania kwamba sisi ndio Tanzania yenyewe. Kwa sasa wanapojitambulisha kama Watanzania wenyewe, labda kwa sababu kuna waziri wa michezo ambaye anafuatilia, huenda tukapata tukasalimika. Lakini mimi nilikuwa natamani hii hii tuendelee kwenye AFCON.
Hivi hivi.
Hivi hivi tuendelee kwenye au si mpaka watakuwa na 18 tayari.
Yaani hawa miaka chini ya 17 tuwapeleke hapo. Wewe shemeji.
Sasa mpira unachezwa na watoto wadogo.
Ndio tukapeleka.
Kama kungekuwa na sifa ya kucheza wakuu tungetafuta kina Chembela 30 tukaenda nao tukaenda kupata ubingwa.
Yaani Tembela tukamchezesha mpira tena.
Si kama mnataka kuwa wakubwa, hamtaki kuwa na uwezo mguuni, talent hamtaki.
Kwa hawa wana uwezo kuliko timu ya taifa kubwa hii.
Hawana. Tangu 1961 ndio sisi tunakwenda kwenda angalau kuosha macho kuangalia fainali tunacheza sisi. Hatujali ni mashindano madogo au makubwa, lakini tunaangalia kama tangu tumepata uhuru hatujawahi kupata hiyo bahati ya sisi kwenda kucheza fainali mashindano makubwa barani Afrika.
Kwa hiyo ni dalili njema kwamba tunaelekea pazuri. Hii timu tukao sisi twende nayo.
Ndio.
Hao wengine tusubirie, hao wanaojiita kina nani hao wamefanya nini?
Sasa hapa naanza kuelewa kwa sababu hao wengine wote hawajawahi kufikaga fainali.
Wamefanya nini? Hawajawahi. Sasa tumekwenda Stabola juzi eh?
Kwa mara ya kwanza
Si ndio?
Ndio.
Pale Morocco pale. Si ndio level kubwa kabisa ya mwisho iliyofikia.
Lakini hao wameenda fainali.
Lakini hao wanakwenda finali hata kama wanakosa.
Lakini shemeji, hii michuano tofauti shemeji na wewe. Yaani umri wa miaka 17 ufanisha na watu wazee.
Wakufanyaje?
Yaani watu wachezaji wetu.
Huku ndo kwenye mpira sasa. Wale kule tunakwenda kuangalia bonanza la watu wakubwa tu wale. Hatuna sehemu ya kuangalia, lakini huku ndo kwenye mpira. Kwa sababu ndo hao ndo wenyewe sasa.
Kwani hao wamekufurahisha nini?
Nani?
Ni hao.
Uwezo, wana uwezo mkubwa sana.
Sema kweli.
Wana uwezo mkubwa, wanacheza mpira mzuri. Yaani ukitaka kuambia kwamba sisi tuna kwanza angalia tunapozungumzia Angola, tunapozungumzia Nigeria, tunapozungumzia Misri, ni tofauti na sisi, maandalizi yao, akademi zao, mifumo yao, malengo yao. Lakini wamekwenda kukutana kipaji cha kutoka Tanzania, vijana wadogo wadogo wanakwenda kufanya kitu.
Hatari hiyo.
Wewe golikipa unakwenda
Yaani umo kuna Senegal, kuna Morocco umo, kuna Egypt umo, Nigeria umo.
mataifa makubwa yote
Tumefika finali.
wametoka wote, wametoka wote. Hasa mnasemaje kwamba watoto wadogo wale hao wanajitambua na uwezo? Kwa sababu mwakani mpaka tunakwenda kucheza na miaka 18.
Wewe shemeji, nataka tukapiga goli nyingi huko.
Ni bora tukafungwa na goli nyingi, lakini tuna bingwa.
Bingwa. Yani huyu bingwa.
Huyu ni bingwa, tunakwenda mimi nimeona uwezo wao mkubwa wa Senegal, si nimeona Senegal atembei mle.
Mbona kama ushawapa kombe? Wewe shemeji finali.
Labda kwa sababu tunasema mpira umeamkaje, lakini kama wataamka kama siku ya jana walivyoamka, Senegal achukua dakika 30, utakuja kuniambia.
Chali.
Kwa sababu wale wakisha kuona nyonde nyonde wana mfumo kama wa Yanga. Wakisha kuona nyonde nyonde wanakuletea moto goli nyingi. Wale wana goli, wanakupiga goli 4.
Serengeti ya.
Serengeti hao goli 4, goli 3. Ndio yani ndio kawaida tu.
Afa anapiga tikitaka, zabali, mabomu, yani wanapiga kila aina ya goli.
Ya ile jana kwanza wa Misri jana wamekosa goli 2 za hatari. Mpaka wakawa wanawachungulia usoni, hawa ni Watanzania, hawa wa Senegali wana vinyago wamevaa hawa, hao sio.
Shemeji hapa sasa wanataka kutuongopea mchana.
Shida wewe shemeji, wewe uangalie ule mpira watoto wadogo na wazalau.
Yaani unasema watu wame
Imepigwa tachi, sikiliza, kuna mtu kaenda kupigwa kanzu kwenye eneo la 12. Anakuja kuleta kanzu, mtu kaupeleka salafu, kaipeleka pasi moja nzuri. Mtu anapeleka pasi kaona kwamba golikipa yuko hapa, mimi napeleka pale. Kapiga kichwa kimekwenda kupanguza mwamba wa nje.
nje.
Wamerudi tena akasema haiwezekani, imekuja kupigwa mtu ndani ya 18, mtu kajikunjua. Golikipa anakwenda kuitoa kuipanchi, kwenda kwa wale watoto wanajua wanachokifanya ni kitu gani, wanajua sana.
Sema nimegundua shemeji unapenda timu inayoshambulia. Yaani muda wote
Sio kushambulia kwamba mimi napenda kwa sababu sasa tunazuia, tunashambuliwa, wanaweza. Sasa tunakwenda kushambulia, tunakwenda yani muda wote wanajua sisi tuko kwenye majukumu gani. Unajua timu kawaida, timu nzuri wao inacheza vipindi hivi zaidi ya 45, ndio 45 huwa wanazigawa mara tatu, kwamba kuna kushambulia, kuna namna kupumzika ku defense, alafu kuna kupeleka mashambulizi kwa awamu ya pili kumaliza 45.
vitatu.
Wale watoto wanafanya.
Sawa, kocha wa timu ya Serengeti.
Mimi natisha.
Sana shemeji.
Nilimwambia waziri watu watatu awachague wawe nao, lakini kachukua mmoja.
Ulisema kwamba atafute watu wanaolijua soka.
Mimi nilisema
Unaokataja Sunday Manara ama Jemedari Saidi.
tulifanya interview nilikuwa au Farahani na wakataje wale? Kwa sababu ushahidi ulijionyesha kwamba kuna watu kaja mgeni wameambatana naye hatukupata chochote kutoka taarifa. Lakini wao ambao kwenye ndani ya studio kuna vitu walitupa. Ndio maana nikasema kwamba waziri wa michezo kati ya watu watatu arudie tena kutafuta mwingine, bado nafasi zipo nyingi.
Mwakenanza.
Asimwache Jemedari. Mimi si mtu wa mpira nakwambia. Nilizungumza swala la Haji Manara, kashampa usemaji.
Ndio. Na uliomba sana.
Lakini pia na yeye namkosoa tangu jana ametangaza, lakini hajaposti chochote kuhusu kazi yake.
Sasa bado hajakabidhiwa nani?
Hajagewa nini? Ile tayari ile serikali kisha asema wewe kuwa biashara imemalizika. Kuanzia jana nataka jihusishe na kazi yake mpya.
Kumbe.
Kwa sababu bahati nzuri uteuzi unasema unaanza mara moja. Hasa unasubiri vipi? Nimeangalia kwenye peji yake hajaposti naye kitu chochote.
Shemeji wewe siku hizi tabia yako kwenda kukagua kagua peji za watu.
Mimi nishakwambia mimi ni shabiki wa Haji Manara, mimi ni shabiki wa Jemedari Saidi, mimi ni shabiki wa Farahani. Kwamba lazima nipite kwenye peji zao kutwa nikisha, yaani mimi nikishaamka lazima nipite, nitembee kwao kuangalia, nikute chochote kilichokuwepo nione.
Wewe umeenda kwa Haji Manara hujaona.
Hajaposti. Sasa amekuwa fundi cherehani tena nani?
Fundi Cherehani ukoje?
Nani? Haji Manara.
Yaani fundi Cherehani ndo mtu gani?
Siko nini wanahitaji ile?
Kombolela.
Huyu kombolela fundi cherehani. Sasa sijaje.
Anamalizia sini zake kule. Anamalizia sini.
Anamalizia sini, sijui jana alikuwa kwenye kunani, lakini waziri amefanya jambo moja kubwa, ni jambo ambalo litajaribu kuleta mabadiliko makubwa katika kupata hata hamasa nzuri kwenye timu yetu ya taifa. Watu wengi wataijua, na imani kwa uwezo wa Haji aliyokuwa nao, Ataitambulisha timu ya taifa kwa Watanzania wote na wataijua. Iwe ya wanawake, iwe ya hao watoto wadogo. Kwanza kwenye fainali hii itavuma sana, tofauti ya Niki kaposti, lakini Niki Junior yule
Miki ndo Miki.
Miki yule Msenegali, ni Msenegali yule?
Mimi sijui.
Ah, Mgana. Yule ni Mgana.
Wewe mbwana.
Katuposti. Sasa ukiona mtu mkubwa kama anatuposti,
Yule mkubwa ana ukubwa gani shemeji?
yupi?
Yule Miki.
Ana miaka mingi kwenye ana matukio mengi ya mpira wa miguu shemeji.
Sawa, nimekubali.
Ana matukio mengi. Kwa hiyo kwamba tutegemee Haji kuanzia leo, na anatakiwa asafiri nafikiri.
Atawasha moto.
Anatakiwa kwanza asafiri.
Asafiri.
Akakutana wale wachezaji atawaambia mmepambana.
Rudie. Wewe shemeji uende.
Ni visa tu. Vigezo ninavyo vya kusafiri havina shida. Vigezo vya kusafiri kwenda nchi zote duniani zenye mahusiano mazuri na Tanzania, kibali hicho ninacho.
Unavyo. Sawa, nipe utabiri wa Serengeti na wale ndugu zako.
Sisi mabingwa kwa
Mimi naona kama hatuendi matuta.
vyovyote itakavyokuwa. Sasa hivi najiamini, watoto nawaamini kwa staili yote watakayofikia. Nina imani sina mashaka, kwa sababu jana yule golikipa wa Misri anatisha. Yule golikipa watoto wa Misri. Misri wamekwenda kutengeneza kitu kingine kitakuja kusumbua sana.
Bomu jipya.
Bomu jipya ndani ya Misri. Ogopa golikipa sehemu anapopiga penalty anaenda. Hata kama anaikosa, lakini anaelekea uelekeo huo.
Lakini alishasoma anaifuata.
Kwa hiyo wa Misri wametengeneza golikipa mmoja atakayekuja kutisha sana. Ukiona kama mzembe mzembe anacheka cheka, lakini hatari, kwa sababu penalty ya kwanza amedaka. Penalty ya pili amekwenda kufungwa, lakini imekwenda kumpita mikononi. Penalty ya mwisho anakwenda kufungwa huko alikokwenda kufungiwa ndiko yeye alikoenda. Kwa hiyo unapoona golikipa anatembea kwenye sehemu hizo kwa umri ule kwamba anajua.
Kwa umri ule.
Lakini pia nimsifia golikipa wetu wa national team, naye pia ana kipaji kikubwa, akapotea penalty. Kuna moja anapigwa penalty moja ya kudunda. Unajua ile?
Ya kudunda.
Ule mpigaji akifika pale anaruka juu alafu ile wasimami.
Yaani shemeji aliyepiga ndo kadunda. So mpira kudunda mimi.
Si ndio nasema? Nasema mpigaji anayekwenda kupiga yule anafika anadunda kwenye mpira, mara nyingi magolikipa wanasimama tu, hauone.
Mbona sikuwa nimeiona?
Kwa hiyo ile akafungwa, lakini kuanzia hapo mechi goli iliyofuata alidaka, kafungwa, kaja ya mwisho kaamua mechi. Anawaambia watu inukeni.
Kaeka mkononi hii ya kwangu hii.
Anawaambia wa Morocco inukeni, mimi ndo Tanzania 1 sasa hivi inukeni. Inakwenda kutia mkononi. Mtu wa mwisho aliyeenda kupiga penalty. Yaani yule Mtanzania halisi kabisa, si Mkuria yule.
Yule kama sio Mkuria ni Msukuma au Mjita.
Wale kama sio mtu wa kama sio kanda ya ziwa ni Arusha Arusha huku watu wenye roho ngumu namna hiyo.
Ile kanda ya ziwa ile.
Kwa sababu nakumbuka kama mtu mmoja alikuwa anaitwa Christopher Alex alipiga penalty moja ya hatari sana, ndio kama ile ya mwisho.
Amna.
Yaani ya mwisho kaenda kuipeleka, alafu kajua mimi naipeleka juu kwa sababu huku chini, huku juu tahangaishana tunaweza katuletea shida.
Juu huwezi ukaenda. Twende juu.
Yeye kalala chini, ngoma imepita juu. Kwa hiyo mimi ile timu nimeikubali, imenifurahisha, na kama ningekuwa mimi na maamuzi magumu niliyokuwa nayo, hiyo ndio ilikuwa inakwenda AFCON.
Imekufurahisha mno.
Nilikuwa sichagui timu nyingine.
Shemeji nitaenda kukata.
La au sikate, lakini nina imani gani kwa mtu tunapanda kupata kuna nini? Hakuna mtu ana bahati ya mpira duniani kama Haji Manara.
Haji Manara.
Anao bahati sana. Na imani kama atawahi kwenda kuzungumza wale, atawatengenezea maneno ya morali magumu ambayo wenyewe hawezi kuamini kwamba je, ni sisi Haji Manara anaweza katuambia maneno haya? Unajua sisi Simba tulikuwa tunasema kwa Benjamin Mkapa atoki mtu, ni maneno yake.
Kweli. Na ile slogan alivyoondoka ikaondoka naye.
Kila mtu na kipaji chake.
Mnapigwa.
Mtu mwenye kipaji chake bana, huwezi kufahamu mpaka ukatafuta kwenye mavitabu usome uje nayo, ni ngumu. Aje na kipaji hicho. Na nina imani kwamba fainali hii ya Jumanne kuna maneno atakwenda kuambia wale watafarijika sana, kwa sababu hawajawahi kusikia maneno ya namna hiyo kutoka msemaji mkubwa, kwa kwamba serikali imetuletea mtu sahihi na wakati sahihi. Mimi hata kama wanakwenda kupoteza, lakini sehemu aliyofikia ni kubwa.
Wewe kama mimi.
Mimi yani hapo si wadai wamesha yani kwangu sitaki bingwa tayari hela wameshapata, kwa sababu hela sina kuna mshindi wa pili.
Na kama kuna kitu aliahidiwa wapewe tu hata kama hawatochukua ubingwa. Kuna zile ahadi za wadau huku.
Au ahadi zao sasa sitaki.
Mkichukua ubingwa zile wapewe.
Sisi tunajua Samia atalimaliza hilo. Ya wengine wote wale wasiahidi.
Ndio.
Najua Rais wa Jamhuri ya Muungano halali anaangalia vijana wake wamekosa au hawajakosa, lakini kwenda Ikulu nao kwenda kula kuku wawili watatu, lazima waende wakakae na mama yao pale, bibi yao pale, wazungumze, wafurahie, kwa sababu hakuna tangu uhuru.
Lazima wataenda.
Kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa na bahati kubwa kwenda kupokea mashindano makubwa tangu tupate uhuru ya kilele kikubwa. Hatutaka kujua ya watoto, hata kutokana na kwa mama ni AFCON, mashindano yasimamiwa na CAF barani Afrika, tunakwenda kucheza fainali. Au mambo mengine mimi hata wakikosa Wakikosa kikombe, ile neno finali tayari sisi tunalo. Sio, umeelewa?
Wameshatuweka tuangalie fainali, jezi yetu imevaliwa.
Tayari hata kaka zao wanapokwenda ukaa huenda labda ikawapa morali kuona kwamba mbona tunazidiwa na wadogo zetu.
Morali na wao.
Si ndio?
Ndio.
Mbona tunazidiwa na wadogo zetu? Na kwa mfano mmoja, kuna kijana mmoja alikuwa yeye na kaka yake. Kaka yake akafanya vizuri sana kwenye mtihani mmoja. Akapata 1.7, sawa? Yule mdogo mtu akanania akafanya ovyo ovyo. Akamwambia nilikuwa na balance mtihani kwa sababu ulikuwa una faida yoyote. Wewe umepata 1.7 lakini unaenda wapi? Hii mambo ya mtihani ya moko namna gani? Hii nilikuwa na balance kwenye mtihani nafanyaje? Akamwambia nitafanya mtihani alafu nitakwenda Sumbawanga, mtanipigia, mniambie nimepata ngapi kwenye kwenda form 5. Kaja kutoka na 1.7 tena. Yule kaka mtu anatembea na 1.21 huko sana, kwendaje anajua mwenyewe.
Sasa 21 bado wani.
Anajua mwenyewe. Unanielewa? Sasa akamwambia mnasemaje? Sasa ndo kama watoto. Kwa hiyo wale kaka wajitahidi kujifunza kutoka hao watoto kwamba wametuzidi vipi? Kwa nini tusiwapeleke tu hao moja kwa moja, kwa nini tunakwenda kutafuta watu wengine?
Shemeji, ujumbe wako ushafika kwamba wewe unataka hawa ndo wakachezea AFCON, si ndio?
Yaani ningekuwa mimi nilikuwa natangaza, yani finali kiisha tu kwamba ndio timu yetu AFCON. So atakuwa na miaka 18. Miaka 18 si mtu mzima kwa mujibu wa
Yani under 17, yani wapo wengine wa 15, 16, sio kwamba wote wana 17,
ndio nasema sisi tunakwenda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumtambua mtu mzima Tanzania miaka mingapi?
18.
Basi ni mwakani tayari wana 18 wakacheze.
Kuna wengine watakuwa na 16, mwakani wana 17.
Ndio watakuwa uzoefu tayari, watacheza mpira. Mpira unachezwa na watoto wadogo. Kama hivyo usimchukue Chembela tuwapeleke kwa kina Chembela 30 wakacheze.
Kwa nini unang'ang'ania Chembela?
Si mnataka watu wakubwa ndio wacheze mpira?
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Tuwachukue wazee wa kibuyu wakacheze watu wazee.
Yule anategemea vibuyu yule.
Mpira ni umri, hapo ndio kwenye mahala pake sasa. Hapo ndio kwenye tayari, ndio hapo ndio kwenye kutengeneza.
Hapa ndo pa kupika sasa. Sawa shemeji, alafu shemeji. Wewe unanitumia message unauliza swala uwanja wa Yanga. Mbona uulizii basi lenu? Basi lenu mbona hujaniuliza?
Sasa basi na thamani ya uwanja wa Yanga.
Nyie ndio mlitangulia kutoa ahadi ya uwanja ya basi.
Ahadi bahati nzuri hazifi. Anakuambia ahadi zinakufa nani?
Basi na ile haijafa.
Ya Yanga.
Ya uwanja bado haijafa.
Ya Yanga. Yanga kwani nani anayekataa kama wajenge?
Shemeji ametumia message anauliza, eti shemeji umeona kuna magreda pale Jangwani? Shemeji
Nilikuwa nataka nianze, unajua ujenzi wa Yanga una
Mbona basi uulizii?
ahadi huwa haziishi. Bahati nzuri kiahidiwa. Huwa ahadi huwa haifi. Yanga uwanja watajenga. Kwa sababu una uwanja wa Yanga una ujenzi wa aina hizi.
Ndio uulize magreda jana. Mbili.
Ama tukabebe lile tope tulitupe, au tuinue nguzo tope liwe chini uwanja uwe juu.
Ngoja, wewe mbona unajiunganisha unaenda kuinua nguzo wewe kama nani?
Sasa si vibarua? Kwani unajenga si vibarua pale sasa? Si vibarua?
Au utaenda kwa kibarua?
Sasa tufanyeje? Hivi njaa inampendeza mtu? Unaambiwa ukibeba ndoo 30 20 unapata 40, watoto wajala.
Wamekula.
Sasa watu waanzishe kama ujenzi tuende tukasaidia.
Hivi shemeji, basi limefikia wapi? Liko njiani au liko Umuzi?
Litakuja. Basi litakuja. Lina gharama kubwa.
Mbona unanyong'onyea shemeji kisha wewe unasema lina gharama wakati mwenyewe alikwambia
Ile sio Yutom ujue.
mwezi wa 11.
Sikiliza, ile sio Yutom lakini. Unajua huenda ile amount ya bilioni haijafikia labda kwenye 9 hivi upewe, alafu ubaki unadaiwa 100 bado.
Ile nini? Iliza.
Kwa hiyo rafiki yangu ile usijali sana, itakuja basi.
Shemeji, toka umeweza kusema utaingia kwenye basi.
Yutom dola 50,000 hata unaweza ukaagiza, lakini sio ile.
Ya. Shemeji.
Hizi wewe isikia tu kutoka Ujerumani tena mpya. Na sasa nakwenda kwa za kisasa zilizopita wakati
Au nyewe mmeenda kabisa kiwandani kutengeneza ya kwenu kabisa.
kwa sodakta.
Uskani uonekane una Simba nini?
Yaani kila kitu
Injini ya Simba.
yes mpya, new brand.
Au shemeji ni basi alipo.
Basi itakuwepo. Yule mkweli yule. Jeruti ni mkweli.
Lipo kweli?
Litakuwepo, hamna shida shemeji, lipo. Mbona kimbia vitu ambavyo vidogo sana? Watu mawazo kwenye ubingwa kwanza, watu wa mawazo mengine
Nimeona wengine wanawaza kadi sasa hivi za wanachama.
za nini?
Ndugu zake na Miraji wale.
Si mpaka Mo atake. Kwanza hilo nashindwa kuliongea tu kwa nani?
Mpaka
Mo ndo anazuia utoaji wa kadi hataki. Na mwenyekiti wa klabu ya Simba nakubaliana hiyo hali.
alikwambia nani?
Kadi za klabu ya Simba za wanachama ni chini ya klabu ya Simba yenyewe. Hazipo kwa mwekezaji, wanashindwaje kutoa kadi kama sio kuna maelekezo ya mtu?
Wamesema zina mambo mengi ya kufanyiwa, taasisi nyingi.
Hakuna mambo mengi za hizo mambo zina gharama kubwa kama basi.
Sema shemeji nyie na inawezekana.
Kadi ya Simba ina gharama kubwa kama basi. Wapi? Ile siku yote Mangungu atakapoamka vizuri, Kwanza ile katiba vipi? Mbona unauliza kadi au ulizi katiba inafanya kazi?
Wewe leo umeibua jipya.
Sasa wewe unauliza vitu vidogo vidogo, uliza vitu vikubwa kwamba kadi ilivyokuja kurudi na wizara na serikali kurudishiwa kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba ndio ana mandate na inafanya kazi.
Ngoja kwanza. Hivi shemeji, wewe kadi yako bado ina mfumo wa kulipia?
Sina lipa kienyeji kama ninavyolipaka tu.
Ah, unaenda kama Tigo Pesa hivi.
Mimi nakwenda kwenye mkutano mkuu ndo nalipa kadi yangu kwa mwaka.
Ah, unatoa kwa mkono kwa mkono.
12,000.
Unampa mtu mkononi.
Na uwezo ukaigugu kadi ya Simba ukaiona.
Ngoja, yani unampa mtu mkononi ile hela. Unaweka gani kama umelipia? Unajulia wapi?
Mimi sitaki kuyajua. Unajua kama sadaka. Sadaka kuitoa usije ukasema kweli Mungu ndiye anaichukua, kwa sababu Mungu haonekani wala meno hana.
Hamna.
Wachungaji ndio meno ya Mungu. Unalijua hilo? Mashehe ndio meno ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo unachokwenda kukitoa, wewe usijadili, wewe nafsi yako ndio ilizika kwamba nimekitoa hiki.
Yaani ukishatoa.
Mimi nikishapewa listi yangu, nishajua nishalipia.
Yaani
Kwa sababu hakuna kumbukumbu ya kusema kwamba mimi wanachama Simba namba ngapi Google tu mara moja au sikani. Hakuna. Na pale hakuna kitabu. Wewe unapokwenda na kadi, watu wanaandikiwa listi yako 12,000 unaiacha mezani, unaingia mkutanoni, unapewa jarida lako la kuingia basi. Unasemaje?
shemeji, hii imenifurahisha. Kwa hiyo shemeji, kwa mfano ukipoteza kadi yako unapataje?
Ndio umepotea. Labda wewe umepiga kopi.
Hiyo ndio
Wewe umepiga umeskani kwenye simu sasa hivi ukaonyeshe.
bado iko kama ni kama kitabu eh.
Au uende kwenye leja. Nenda kwenye ni kadi. Iko kama nani ni kadi.
Iko kama nani ya benki.
Lakini sasa hii hapa ya benki siku hizi ina nini, ina nani na nini, ina meno.
Ina meno yale.
Hii haina.
Ah, hii ya kono yani ile
Kama ya nani? Hata hii ya nani ya mwendokasi na nani?
ni bora.
Ni bora. Ya mwendokasi una scan ina GPS ndani mle ina scan.
Kwa hiyo shemeji, kadi yenu unalipa kwa mkono, alafu unapewa risiti.
Kwa mkono. Kwa mkono.
Imeenda wapi hela?
Klabu ya Simba.
Una uhakika?
Si ndio nawalipa wako mezani, wakilishi wao wako pale mezani.
Hamna hata kompyuta sehemu ambapo wanafidi labda.
Yale mambo ya kizungu? Hapana. Unaandikiwa kwa mkono listi yako, unamaliza, unakati, unachaniwa, unapewa, unachukua kablasha lako, unaingia kwenye mkutano kwenda kusikiliza sera.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Mnalipa bei gani kwa mwaka?
12,000.
Basi. Safi sana. Alafu nasikia mjafika watu 18,000.
Kwenye leja, unajua pale kuna leja kama tatu
Sasa wewe tuambie mmefika wangapi kwa makadirio?
za Simba. Wamesogea.
Wangapi?
Wamesogea.
Wangapi?
Wamesogea.
Ah, yani kama wangapi kwa makadirio mkiendaga kwenye mkutano mkuu mnaambiwa wangapi?
Kukadiria kufika 5,000 tunafika.
5,000 shemeji.
5,000 tunafika.
5,000.
Kwa sababu kama tunaingia kwenye mkutano watu 1,000 na kitu, wa mikoani ambao hawajaja
Shemeji, niambie kweli. Mko wanachama 5,000, wanachama hai 5,000.
5,000. Harutoshi.
Wengi mno.
Wengi mno. Wengi wengi. Tunafika 1,000 kwenye mkutano, 1,000 na kitu.
Shemeji, huko kwa wenzenu wako milioni 35 sijui huko saizi.
Sasa kule sayari nyingine, kule Yanga kushindana nao kuhusu wanachama.
Ah. 5,000. Shemeji.
Blaza, kadi zimesimama mwaka gani Simba kutoka?
2010 na ngapi sijui uko bondeni huko. Yaani mwana Simba mwenye
Sasa Yanga wamekuja kuzalisha wanachama kipindi cha injinia. Ndio leo wakina Magoma hao ndio wenye Yanga yao wa kuhesabika. Na sio Yanga gold Yanga wote kadi walikuwa hawana.
kadi yenu shemeji, hata ingekuwa hata kama line ya simu unaweza kulini. Ukipoteza ndo basi.
Au yani wewe uwe nayo kwenye simu uonyeshe watu kwamba bana mimi ninayo hii hapa jamani mwenzenu. Na hichi ndio anachokitafuta Mo kwamba zipotee zote za watu wote kila kitu, ila akija akuta hakuna wanachama. Ndio anachokifanya. Kwa sababu kama unajua kuna msaada kwa wanachama, kwa watu kwenda kuweka kwenye pande, wewe kwa nini unazuia? Tatizo la wanachama Simba kuingia limezuiwa na Mo. Wala sikudanganya mtu yoyote.
Ni shida sio wanachama wengine kuingia. Waliopo wenyewe mmesogea sogea mmefika 5,000 yani.
Naam.
Shemeji mko wengi eh?
Hatuko wengi, tunatosha kama kwenye kwa sababu kola tukifika 1000, tukifika 1200, 1000, tukifika 900, 700, tukifika 500 tunaendelea mkutano, kuna shida gani?
Na wamesema kwamba kumbe nyie umri wa watu wenye kadi sasa hivi ni 40. Yaani ukitaka umkute mwana Simba mwenye kadi miaka 40 kweli?
Na wazee wapo bwana, zaidi ya hapo wapo.
Yaani 40 kwenda mbele maana yake wa vijana wamo.
Yaani lile swala lina kazi wewe. Lile swala tuliache ni gumu sana.
Basi shemeji, ngoja tuliache. Ila nimependa kwamba mmeongezeka mmefika 5,000.
Ile ni gumu. Yaani nakwambia ni gumu.
Afu kadi ukipoteza hairudi.
Inarudi vipi sasa shemeji? Wakati haimo kwenye rekodi ya aina yote. Wewe mpaka uende kwenye leja saa ngapi? Na leja tujui nani anayo.
Wanafanya hivi.
Na leja tujui nani kaingangania
Hizo leja wanafanya hivi shemeji. Sio kompyuta. Mimi ngoja niende shemeji.
Kompyuta mna. Sisi bado tuna mambo ya kizamani. Sisi
Page ya Simba ina followers milioni 8 sasa hivi. Jumla ya followers wote mitandao ya kijamii ni milioni 22.
basi sawa, haina shida shemeji. Tuko pamoja.
Ila mko 5,000.
Tuko pamoja.
Ila mko 5,000 wanachama.
Sasa tufanyeje?
Ila mashabiki ndio wengi.